Habari, karibu Chuo TV. Leo nitaelekeza namna ya kucheza ya kufanya game ya PlayStation 2 ambayo tayari ipo katika flash irudi katika mfumo wake wa zamani au wa mwanzo ambao ni ISO au ISO. Nitakachofanya, nitahakikisha nimechomeka flash yangu ya hiyo ya PlayStation 2 yenye games za PlayStation 2 ili niifanye irudi katika muundo wake wa kwanza kabisa wa awali, iwe katika ISO au ISO kama wanavyoita. Kwa hiyo nitahakikisha na program hapa kwamba inaitwa USB Util. Nitaifungua USB Util. Hii program ni muhimu sana kwa maisha ya magame ya PlayStation 2 na baadhi ya games zingine. Ni muhimu sana mtu uwe nayo hii kwa ajili ya shughuli za PlayStation 2. Haya, ishafungua programu yangu hapo, nitafanya hapo, nita close kwanza. Nikisha close kwanza, nitaenda sasa kwenye file moja kwa moja. Nitaenda kwenye file. Nikishaenda kwenye file hapo, nitatafuta sasa option ambayo sasa itaniruhusu niichukue ile game yangu irudi katika mfumo wake wa awali. Kwa hiyo nitakachofanya, nitaenda pale kwenye shatoka hapa kwenye game list, nitasubiri hapo, nitasubiri respond hapo. Haya, nitaenda hapo create game ISO from CD, nita click hapo, nita click hapo na sehemu ambayo nataka hiyo game yangu iende. Nasoma kwanza hapo. Haya, nitakachofanya nitasema game yangu iende kwenye desktop. Game yangu irudi kwenye desktop. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, nita click hapo, sema extract as ISO, kwa hiyo itakuja game yangu kama ISO. Haya, game yangu itakuja kama ISO. Nitaenda hapa sasa directory, nitaipata game yangu hapa sasa, nitaiload hiyo game. Haya, baada ya kubonyeza vile, isha load game yangu katika flash moja kwa moja. Sasa imegundua kwamba katika flash game niliyoiweka inaitwa PES 18 Neymar. Ishagundua kwamba katika flash, kwa kama kuna game zingine zote itakuelekea hapo, itakuwekea hapo na itakwambia status yake. Hapa status yake inasema iko okay, kwamba status yake bwana game iko vizuri. Kwa nikishamaliza hapo, nitakachokifanya hapo, nitaweka moja kwa moja game iende katika ISO. Nitasema sawa, game yangu nataka irudi kwenye ISO. Kwa hiyo hapo itaanza kufanya process. Yes, game yangu hapo ni ISO, itaenda kwenye desktop. Okay.
Start. Nitaweka start hapo. Haya, game yangu ndio inaanza kuingia tena, inarudi katika mfumo wake wa awali ambao ilikuwa nayo. Kwa hiyo kwa mwendo huu unaweza ukamwazima mwenzako kama ana flash ya PlayStation 2, kwamba anazima flash yako ya PlayStation 2. Ukatafuta program yako kama hii USB util, ukaconvert hapo hizo game zake zirudi katika mfumo wake wa awali wa ISO. Alafu ukiamua unaweza ukazifanya game zake hizo za ISO zingine kwenye flash yako bila kuathiri kwenye flash yake yeye yule bwana, na ukamwadhibisha flash yako ukamshukuru tu basi. Kwa maana utakuwa umesave gharama, utaenda tena Kariakoo au utaenda kwa mtu mwingine kule akule hela, utakuwa unaweza kufanya wewe mwenyewe hichi kitu. Hapo inaelekea ni 70%. Baadaye game yangu itaonekana kwamba game yangu imesharudi katika hali yake ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa katika mfumo wake wa ISO au nishasema inakuwa ni au ISO kama mtu unapenda kuita hivyo. Ishakamilisha hapo, inaniambia done. Ikiniambia done na mimi nasema close kwa sababu shughuli ishaisha. Kwa game yangu ni hii hapa. Nita close tena hapo. Game yangu nimeelekeza iende kwenye desktop. Na game yangu kweli imeshakuja kwenye desktop kama ISO. Kwa hiyo kwa video kama hizi tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na wenzako video kama hii hapa Chuo TV. Vile vile usisahau kucomment, kulike. Asante sana.